Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss, ambaye ni mgombea anayeongoza katika kumrithi Boris Johnson kama waziri mkuu, amelazimika kuondoa mojawapo ya ahadi zake siku moja baada ya kutangaza na kukosolewa na wenzake wa Conservative na vyama vya upinzani. Truss alikuwa amelainisha mipango ya kuokoa mabilioni ya paundi kwa mwaka katika matumizi ya serikali, lakini wapinzani walisema mipango hiyo itapunguza malipo ya watumishi wa sekta ya umma wakiwemo wauguzi na walimu. Truss alisema jana jioni kwamba ataanzisha bodi za malipo za kimkoa badala ya makubaliano ya kitaifa ya malipo. Lakini baada ya ukosoaji, msemaji wa Truss amesema leo kwamba hakutakuwa na pendekezo lolote kuhusu bodi ya malipo kwa watumishi wa umma. Hatua hiyo inakuja wakati kura za maoni zikionyesha tofauti ndogo kati ya Truss na mpinzani wake Rishi Sunak kuliko ilivyotabiriwa.